Ni kununua upendo. Yaani ama wengine tunasema people pleasing. Yaani kila kitu unakifanya, unafanya kwa watu ili kufurahisha wengine. Uko tayari wewe kuteseka, kunyanyasika, ili mradi tu umeweza kufurahisha watu wengine, ili mradi tu watu wengine wamekupenda, watu wengine wamekujali. Kwa hiyo watu wanaweza, na hii wakati mwingine inaweza ikachanganywa kwamba wewe una huruma, una upendo na unajali, ila watu wengine hii ni namna yao ya kuendana na maumivu ya kihisia ya utotoni walioko nayo. Yaani wamejifunza kule utotoni ili baba yake, mama yake ama watu waliokuwa wanamtendea ukatili na unyanyasaji wasimfanyie ukatili, alikuwa amejifunza kupretend ama kujifanya mtoto mzuri kwao. Kwa hiyo hii pia ameenda na hii zana katika utu uzima, ili watu wanipende, wanijali, wanisikilize, wanifuate, ni lazima ninunue upendo, ni lazima niwa please. Kwa hiyo unakuta uko tayari kufurahisha wengine kuliko ambavyo unaweza kuangalia furaha yako ya ndani.